Hata Yesu alihubiri sana akiwa Galilaya, akaenda Nazareti, akatembea mpaka Kapernaumu, lakini alikuwa na kundi dogo tu la watu 70 tu waliokuwa wakimfuata. Wengi walimpinga kama Mafarisayo, lakini mwisho wa siku wakaja wakajua kwamba alichokuwa anaongea ni kweli. Na hata yeye mwenyewe alipoona ni wachache, alipoingia katika kile kitabu cha Yohana, anawaambia wanafunzi wake, msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Akaendelea kusema, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Akawahakikishia, kama sivyo nisingeliwaambia. Aliwatia moyo baada ya kuona wanafanya kazi kwa uchache, watu wanawadhihaki, watu wanawadharau, lakini kimsingi neno lile lilikuwa ni la kweli, na mwisho wa siku ndio limekuwa mwanzo kabisa wa dini kubwa ya Kikristo. Lakini pamoja na hayo, tunapaswa sasa kuangalia tena anasema nini katika maandiko yake matakatifu. Na ndio maana nilisema katika viwanja hivi asiinuliwe mtu mwingine yeyote isipokuwa Yesu Kristo na Kristo peke yake. Kwa maana kwake ndipo zilipo chemchem zote ambazo zina uwezo wa kuwapeleka watu mbinguni. Kwa hiyo si lazima wote waelewe, na hata hivyo wote wakiamini, basi ile sauti ya unabii inayosema kwamba watakusanyika watu wengi kama mchanga wa bahari, ambao watakuwa ni wafuasi, ambao watakuwa wamepokea chapa ya au watakuwa wamepokea alama ya yule mwovu. Lakini anasema wengine, alipoangalia Yohana akaona wengi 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 ambao walilisikiliza neno lake, nao pia aliwafanisha kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea katika dunia hii, kama tulivyojifunza kwenye ile barabara yetu ya unabii kwamba tupo kwenye vidole, tuko kwenye pembe 10, hakuna tena nguvu ya dola itakayotawala dunia isipokuwa tunasubiri Mungu aliachie jiwe lake ambalo ni Yesu Kristo mwamba, uje ufute falme zote za dunia na kusimamisha ufalme wake. Na ndio maana tuko hapa tunapiga kelele. Kwa hiyo mwisho wa siku katika ulimwengu huu tutabaki na makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaomwabudu Mungu wa mbinguni kwa kufuata kila kilichoandikwa katika Biblia. Na ndio maana nikwambia kanisa la Wasabato ni biblical based denomination. Maana yake ni kwamba hawafuati chochote kilicho nje ya Biblia na hawakubali mapokeo kabisa. Kwa nini? Yesu Kristo katika Marko 7 7:7 mpaka 8, ukianzia Marko 7:6 na kuendelea, Yesu Kristo anakemea watu wanaofuata mapokeo ya wazee na kuiacha amri ya Mungu. Hebu nisomee msomaji katika kitabu cha Marko 7 sura ile ya ngapi? Ile Marko 7 ile sura ya 7 fungu lile la 6, la 7 na la 8. Kwa hiyo ukiniringia kwamba wewe unafuata mapokeo, mimi nakupa pole, kwa sababu hayo mapokeo Yesu ameyakataa. Ila ukiniambia unalifuata neno la Mungu, ninakupa hongera, kwa sababu anasema kila aliaminie neno la Mungu anakuwa na uzima wa milele. Na hilo neno unajua ni nini? Alifanyika mwili. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno alikuja akakaa kwetu. Hakuna mwingine aliyekuja kukaa kwetu sisi wanadamu, akabeba mwili wa kibinadamu.
Akabeba madhaifu ya kibinadamu, lakini akashinda, isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Na ndio maana tunamuinua katika viwanja hivi. Msomaji, kwa wale ambao wanaringia mapokeo, ninakupa pole sana. Kwa nini? Yesu amekataa. Hebu soma katika kitabu cha Marko 7:6, 7 na kuendelea.
Anasema akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki.
Ndio akawaambia, huyo ni Yesu Kristo anawaambia watu waliokuwa wanamsongasonga kuhusiana na mapokeo kwamba mbona ufuati mapokeo ya wazee? Akasema Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki. Sasa mimi sijaita mtu mnafiki, isipokuwa ni hayo maandiko hapo yanayosomwa. Mojawapo ya machukizo ambayo Mungu anayachukia ni mapokeo. Mojawapo ya machukizo makubwa ambayo Mungu anayachukia ni mapokeo ya wanadamu, yaani kufuata mafundisho ya wanadamu na kuliacha neno la Mungu. Ndio maana leo hapa tunalifundisha neno la Mungu ili watu walifuate neno la Mungu, wayaache mapokeo. Na ndio maana nasema Yesu alikataa. Anayeleta mapokeo ni nani sasa? Ni shetani. Anatumia mila, na nitazungumza vitu vingi sana hapa ambavyo tunavifanya. Mfano, unaweza ukaona Wachaga wenzangu, kwa sababu mimi naamini Mchaga na nimezaliwa kijiji kimoja cha huko Moshi vijijini kinaitwa Kishumundu, ndiko nilikozaliwa. Sasa sikiliza, kuna watu ambao wanapokwenda kuzika, ukifika ule muda wa kuweka udongo kaburini, akiwa amekufa mwanamke, unakuta hapo kuna kiongozi wa dini, ibada inaendelea, alafu ibada ikiisha, wanaporuhusa jamani, ndugu wa marehemu aweke udongo kaburini. Kama amefariki mwanamke, utaona wanatupa udongo 1, 2, 3, 4 kaburini. Alafu attachment yake ni kwamba matanga ya huyo mwanamke yatakuwa siku 4. Alafu kama amekufa mwanaume, watarusha udongo mara 3. Alafu na matanga yatafanyika siku 3. Hayo ndio mapokeo. Sasa kiongozi wa dini ukiona, ukiyaruhusu, tayari umeshachanganya dini na mapokeo. Waulize, kwa nini hayo matanga yanaambatana na kunyolewa nywele? Biblia inakataa. Kwa nini iambatane na kunyoa nywele? Kwa nini mwanamke afanyiwe matanga siku 4 na kwa nini mwanamume afanyiwe siku 3? Hayo ndio mapokeo ambayo watu wameacha amri ya Mungu, wameacha neno la Mungu, wanafuata mapokeo. Alafu ni kwa hasara yao, kwa sababu Mungu atakapokuja atawahukumu kwa hakika. Sasa Yesu mwenyewe amekataa katika kitabu cha Marko sura ile ya 7 fungu la 6. Sasa twende moja kwa moja, msomaji wangu.
Anasema akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki,
Ndio akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki,
kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
kama ilivyoandikwa katika Biblia, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami.
nao waniabudu bure,
Kumbe wanafanya ibada ya bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wanafundisha mafundisho ya maagizo ya wanadamu, kuweka udongo mara 4, kuweka mara 3. Waulize hao wazee, waulize wote wanaofanya hivyo, jambo hili lilitoka wapi? Hakuna mwenye majibu. Bracket iko kwa shetani, aliwakamata wazee, amekamata kizazi hiki, na tunarithisha watoto wetu. Udongo unarushwa mara 4, unarushwa mara 3. Attachment ya shetani, machukizo kwa Mungu, na Mungu anakataa. Endelea kusoma mstari wa 8.
Mstari wa 8, ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ninyi mnaiacha amri ya Mungu,
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
mnashika mapokeo ya wanadamu. Anasema ole wenu. Kwani kwa nini huyo mwanamke msipomfanyia matanga siku 4 kuna shida gani? Kwani usiponyolewa nywele kuna shida gani? Kwa nini umshike shetani mkono mmoja na Mungu mkono mmoja? Afu Yesu Kristo katika kitabu cha Ufunuo anasema ukishika huku na huku, yeye hachanganywi, anakutapika. Unaposoma katika kile kitabu cha Ufunuo anasema uwe baridi Uwe moto. Yesu anapoliangalia kanisa la leo, anapoangalia wanadamu wa leo, anaona wanachanganya kwa shetani kidogo, kwa Mungu kidogo. Watakuuliza msomaji, unatoa pia maneno? Hebu nenda kasome kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3, kaanzie lile fungu la 14, 15 na 16, utakutana na hiyo habari hapo msomaji. Kitabu kile cha Ufunuo. Unajua lazima tuyakemee haya mapokeo ambayo mwisho wa siku watu wakiendelea kuyafanya, sisi tunayaona, tusipoyasema basi inaweza ikawa hasara kwetu. Msomaji, karibu.
14:15 anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika.
Ndio kanisa la siku za mwisho, wanadamu wa siku za mwisho. Kumbuka nilikwambia tunaposema kanisa hatumaanishi jengo, tunamaanisha waumini wanaosali ndani ya kanisa. Tunaposema kanisa, maana ya neno kanisa, eklesia, ni lugha ya Kiyunani, eklesia inayomaanisha walioitwa kutoka. Kwa hiyo unaposema kanisa ni watu walioitwa kutoka kwenye uovu na kukusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Na sasa unapokwenda kumwabudu Mungu hataki tena umchanganye na mapokeo. Kwa hiyo tunaposema kanisa, sio jengo, ni wale watu waliomo ndani. Sasa Yesu analionya kanisa la siku za mwisho ambalo linaitwa Laodikia. Na neno hili Laodikia kama lilivyosomwa hapo, nalo ni neno tena la Kiyunani, maana yake judging the people, maana yake kuwahukumu watu, kwamba hili ndilo kanisa au hiki ndicho kizazi cha mwisho kinachoishi katika dunia, na baada ya kizazi hiki Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu. Na nayasema haya mwenye masikio asikie, kwa sababu nimesema sio wote watakaokubali, lakini wachache ambao wataelewa watakimbia laana ya dunia. Hebu endelea kusoma sasa,
Anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina.
anzia hapo kwenye Ufunuo 10 na ngapi?
Ufunuo 3:14.
3:14.
Anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
yeye aliye Amina ni Yesu Kristo. Haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi mwaminifu na wa kweli, Yesu Kristo, ambaye ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Bila yeye hakuna kilichofanyika. Hata wewe unayenisikiliza uliumbwa kwa sababu yake Yesu Kristo. Unaposoma kitabu cha Yohana anasema hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika bila yeye. Huyo ni Yesu Kristo. Soma msomaji.
15 Nayajua matendo yako,
Fungu la 15 anasema najua matendo ya wanadamu.
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Wanadamu hawana ubaridi wala hawana moto, wamechanganya kwa shetani kidogo, kwa Mungu kidogo.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Lakini shahidi mwaminifu anasema ingekuwa heri kama ungalikuwa baridi au moto. Anaendelea kusemaje?
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu,
Kwa kuwa wasema mimi namjua Mungu, sina haja ya neno, sina kitu tena ninachohitaji.
nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge
Yesu anasema wewe unayesema hili neno linalohubiriwa hapo ni bovu, anasema kumbe ungelijua wewe ni mnyonge, tena una mashaka moyoni mwako, tena wewe ni maskini, tena huoni bila Yesu na uko uchi.
na mwenye mashaka na maskini na kipofu na kuuchi. Mstari wa 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Anasemaje? Nakupa shauri. Anasema nakupa shauri unisikilize sasa, ununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Dhahabu siku zote inapitishwa katika moto, na inapopitishwa katika moto dhahabu ndio inazidi kuwa safi. Mwanadamu ambaye amepita katika majaribu katika dunia yakashinda, anafananishwa na dhahabu iliyopitishwa katika moto, mwenye imani thabiti. Kwa hiyo tunaposema ununue kwa Yesu Kristo dhahabu safi, sio uende kwenye machimbo ukachimbe upate dhahabu, isipokuwa ni kununua uvumilivu ambao utakusababisha uachane na dunia na ushikamane na Mungu. Endelea.
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
Upate kuwa tajiri. Anasema nikupe mavazi kwa sababu wewe unajiona kwamba wewe ni msafi. Anapokuangalia Mungu anasema nikikuangalia na kuona uko uchi. Hivyo anasema sasa Ninahitaji uwe na mavazi, na mavazi hayo yanapatikana pale ambapo mwanadamu anapotii neno la Mungu, neno lile linamsitiri. Ndio maana unasikia mtu huyu ni muungwana, anampenda nani? Utamkuta katika mambo yote ya hovyo, bali utamkuta katika mambo ya imani, utamkuta katika nyumba za ibada, utamkuta anamlilia Mungu. Hao ndio tunaowatafuta. Endelea msomaji.
Anasema
Anasema
ili nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane.
imani, mavazi meupe ni tabia. Twende kwa vituo bosi. Anaposema aibu, mavazi upate kuficha aibu ya uchi wako. Mavazi, unaposoma kitabu cha Ufunuo, anasema aliwaona watu wakiwa, aliona roho za watu zikiwa katika madhabahuni, kitabu kile cha Ufunuo. Na alipoziona zile roho za watu zilizo madhabahuni, wakamlilia wakasema, Bwana, hata lini utaacha kulipiza kisasi kwa ajili yetu? Ndipo wakaambiwa, tulieni mpaka muda wa wajoli wenzenu ambao watauawa kama ninyi utakapofikia. Na ndipo neno la Mungu linasema wakapewa kitani nzuri. Kitani ni mavazi yale ya thamani ya kale. Wakapewa mavazi mazuri, na Biblia inamalizia kusema mavazi hayo yalikuwa ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo anaposema nunua mavazi, sio kwenda dukani ukanunue nguo, anakuambia uwe na tabia nzuri. Ezekieli alikuwa akiona njozi, akaona malaika wameletwa, malaika sita. Na wao malaika sita akaambiwa malaika watano wameandaliwa kwa ajili ya kuangamiza wanadamu. Alafu malaika mmoja amepewa kazi ya kuwaweka alama wanadamu ambao ni wacha Mungu. Na ndio maana baada ya zoezi la wanadamu kuishi katika dunia hii wasipomcha Mungu na kuacha maovu, huyu malaika anayeweka alama kwenye vipaji vya uso vya watu, atakapoacha watafunguliwa malaika waangamizaji. Kwa hiyo unaweza ukasema, mchungaji, hayo maneno umetoa wapi? Mimi nasema ninafundisha according to Bible. We are biblical based. Hatuwezi kufundisha nje ya Biblia. Sasa Ezekiel anatuambia habari hii. Karibu.
Anasema kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie,
Anasema naam, naam, hao malaika wanaosimamia mji waje.
kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake.
Kila mmoja ana upanga wa kuua mkononi mwake.
Mstari wa pili.
Aha.
Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu
Aha. Aha. Wakaja malaika sita kutoka katika mlango wa kaskazini.
lielekealo upande wa kaskazini.
Ndiyo.
Kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake.
Kila mmoja amejiandaa kuwaua waovu ambao hawataki kusikia neno la Mungu kama tunavyolihubiri.
Na mtu mmoja kati yao amevaa bafta,
Lakini mmoja wa hao malaika sita alikuwa amevaa bafta. Bafta ni kitu fulani ambacho kinavaliwa kiunoni, ambacho ndani yake kunakuwa na kidau cha wino kwa ajili ya kuandika.
naye ana kidao cha wino cha mwandishi kiunoni.
Alikuwa ana kidau cha wino cha mwandishi. Huyu mtu ameambiwa akaandike. Maana yake nini? Andike majina ya watu ambao wanamcha Mungu. Wale wasiomcha Mungu amewaacha. Endelea kusoma.
Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba.
Wakaingia. Angalia, wanakuja mbele za Mungu na wanasimama karibu na madhabahu ya shaba.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli
Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli.
ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi.
Sikiliza vizuri, hapo yupo Mungu, alafu kuna malaika waangamizaji na kuna malaika anayeweka alama juu ya wacha Mungu.
ambaye ulikuwa juu yake
Na utukufu wa Mungu ulikuwa juu yake
mpaka kizingiti cha nyumba.
katika kizingiti cha hekalu au kanisa.
Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta
Akamwita huyo mwandishi, huyo ni Mungu huyo, anamwita mwandishi
mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
aliyekuwa na kidau cha wino. Kwa nini Mungu anamwita mwandishi? Unajua tu tunasoma Biblia tuelewe. Hebu endelea kusoma mstari wa 4.
Mstari wa 4. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
pita kati ya mji,
pita katikati ya mji.
kati ya Yerusalemu,
Kama ni hapa Ikelele, unaambiwa pita katikati ya Ikelele mpaka Tarakea.
ukatie alama katika vipaji vya nyuso
Na unapokwenda, Mungu anamwambia malaika, kaweke alama kwenye vipaji vya nyuso.
vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati ya.
Watu ambao wakiona dhambi na machukizo wanaugua mioyoni, wanaochukia dhambi, wanaopenda Mungu ahubiriwe, wanaopenda kumcha Mungu, anasema hao peke yao ndio ukikutana nao weka alama, ili kwamba maangamivu yatakapoanza wasiangamizwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, unaposoma Biblia unapaswa uelewe vizuri kwamba hata ukiishi kwa kujitapa namna gani, kuna siku utatembelewa na hawa malaika sita, na kama hauna alama ya Mungu, kitakachofuata kimeandikwa hapo. Soma msomaji, mstari wa 5.
Mstari wa 5. Na hao wengine aliwaambia,
Na hao wengine wale wauaji, Mungu anawaambia hao wauaji.
nami nalisikia.
Na Ezekieli, kumbuka tunasoma Ezekieli sura ya 9. Ukienda nyumbani kasome mwenyewe, kwa sababu Biblia unayo. Na hata siku moja kuna mali ilikuwa na ubiri, wakaambiwa na mtu mmoja, mkipita kwenye ule mkutano wekeni pamba masikioni. Sawa, hizo pamba zitakuja kuwaka moto wa kukuunguza. Kwa hiyo unachopaswa kufanya, sikiliza, chambua, hili linafaa, sawa, chukua, halifai, achana nalo. Ukiziba masikio, hizo pamba zitakuja kuwa moto wa kuyachoma hayo masikio. Kwa hiyo mtu asikwambie tu ukipita pale weka pamba. Yeye mbona haweki pamba? Ezekiel anasema nilisikia kwa sikio langu. Anzia hapo.
Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake,
Ndiyo. Anawaambia piteni kati ya mji.
mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma.
Sikia, Mungu anawaambia malaika, Ezekieli sura ya 9 fungu la 5, piteni sasa ninyi katikati ya mji mkapige. Hivi unaelewa maana ya kupiga? Na hawapigi kwa ngumi, wanapiga kwa upanga. Alafu anawaambia msiwe na huruma, jicho lenu lisione huruma. Endelea kusoma.
Anasema jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma.
Anasema ndiyo.
Waueni, sura ya mstari wa 6.
Sikia sasa, waueni waovu. Huyo ni Ezekieli anasema waue waovu,
Waueni kabisa mzee na kijana.
waueni kabisa. Mzee, hebu ngoja kwanza. Hata mzee mwenye miaka 90, 100, kama yeye ni mtenda maovu, hao malaika watakapokuja siku ya kiyama watawapiga na kuwaua, haijalishi. Hebu endelea kusoma.
Anasema waueni kabisa mzee na kijana na msichana.
Ndio. Na kijana, vijana wote mnaonisikiliza, anasema waueni kabisa vijana wa kiume, mzee na kijana, alafu anaendelea na msichana. Wasichana nisikilizeni, rudia hilo fungu kwa sababu limetaja makundi yote. Wewe huyafanyi mapenzi ya Mungu, wewe unafanya uasherati, wewe unafanya uovu, wewe unatembea na mapokeo, unaacha amri ya Mungu. Anachosema ni kuwaua wazee, vijana na wasichana. Hebu rudia hapo.
Anasema waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga.
Mzee na kijana na msichana. Sasa hapo ndio huwa mimi huwa naumia kabisa kwamba wanaouliwa ni wazee, vijana, wasichana, Watoto wachanga, maskini watoto wachanga wamefanya nini? Na hata huwa nawahurumia watu wanaosema mtoto mchanga ni malaika hana kosa. Hawa walikosea nini mpaka wazazi wao wanauawa na watoto wao wanauawa? Ni kwa sababu wazazi wao walichagua kufanya uovu, na hivyo sasa fimbo inatandika mpaka watoto. Ukitaka watoto wako wawe katika usalama wa kuokolewa, acha mapokeo ya kusema mtoto mchanga ni malaika. Mungu anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Alafu unakuja kusema ni malaika huyu, nani amekudanganya? Mzee, wewe unayeitwa mzazi, tenda mema mtoto wako aokolewe. Ni mimi, sio mimi, ni Biblia ndio inasema hapa. Msomaji
Anasema
anaendelea kusema Mungu ndio anatoa maagizo haya.
na wanawake.
Na wanawake. Sasa sikilizeni, wazee, vijana, wasichana na wanawake
Halafu anasema
na watoto wachanga. Anasema
lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama,
sikiliza, wanatumwa kuwapiga waovu, lakini wale wacha Mungu waliowekewa alama ya Mungu, anasema msiwakaribie. Hebu endelea kusoma.
tena anzeni katika patakatifu pangu.
Anzeni huku ndani ya kanisa ambako kuna wachungaji kama mchungaji Temba amekaa hapo. Anzieni hapo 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 madhabahuni, kwa watu wa mbele wanaokaa viti vya mbele madhabahuni kwangu, wanaotaja jina la Bwana lakini matokeo hawaendi sawa na hilo jina. Anasema anzieni patakatifu pangu. Kwa hiyo hata mimi nikitenda yasiyomstahili Mungu, ole wangu. Endelea kusoma.
Basi wakaanza kwa wazee
Basi wakaanza na wazee
waliokuwa mbele ya nyumba.
wanaokaa mbele huko, ukiishia hapo. Sasa we ambaye hujaelewa hapa, maana halisi hapa ni mbili tu. Ikiwa utatenda maovu ukashuka kaburini ukiwa na dhambi, hata ungelisomewa ibada na kufanyiwa maombi, yaani daktari akishathibitisha umekufa, hakuna tena maombi ya kukuokoa, hayapo. Kwa hiyo wewe hapa ulipo una nafasi sasa hivi, kwa sababu Yesu Kristo hakimu yu hai, unaweza kumwendea akusamehe. Lakini kwamba umeingia kaburini alafu niambie nilete pesa nitoe sadaka ili kwamba uokolewe, hakuna damu ya mwanadamu inaweza kumwokoa mwanadamu mwenzake. Twende Zaburi 49:7. Hakuna pesa, hata kama ingekuwa Msimbazi, hata utoe misimbazi miwili ili nikiwa kaburini nisomewe ibada nisamehewe. Biblia inasema mtu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hiyo Biblia inasema. Kwa hiyo usije ukalala ukakusanya pesa ili siku ile utakapolala kaburini tuje tukuombee ibada. Mimi nakupa pole, hayo ni mapokeo. Na hapa naonya mbele, nitawaambia alikotokea. Kila kitu kina mwanzo wake. Nitawaambia source yametokea wapi, yameingiaje kanisani. Hebu endelea kusoma msomaji.
49:7 anasema Zaburi,
Sasa wale ambao wanategemea kwamba mtu akifa wanaweza kuomba kwa Mungu ili huyo mtu atolewe tohorani au pagatori alafu apelekwe peponi, na wapa pole. Hiyo kitu hiyo haipo. Hiyo iko kwenye dini ya polytheism, dini ya watu wanaoabudu miungu wengi, dini ya Wamisri, dini ya Wayunani. Ndio wana hizo ibada ambazo nazo hazina mashiko kwa sababu ni za shetani moja kwa moja. Lakini ukishakufa hakuna mtu mwenye uwezo wa kutoa kafara ya aina yoyote au sadaka ya aina yoyote ukombolewe. Msomaji,
hakuna mtu awezaye,
Biblia inasema katika Zaburi 49 fungu la 7.
hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
Anasema hivi, Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, hata kama Pastor Temba atakufa leo mkamzika kaburini, kama hakuweza kuishi mapenzi mema na Mungu wake, usitegemee kuja kunisomea misa ili nikombolewe. Na hii imeandikwa katika Zaburi 49:7. Hakuna pesa, hakuna chochote kinachoweza kumkomboa mwanadamu. Kinachoweza kukomboa mwanadamu ni kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Basi msomaji,
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
hauwezi ukampa Mungu fidia kwa ajili ya mwanadamu ili kwamba asife kwa uovu kama ameukusudia. Ukitaka kufaidika, saidia jambo moja: mpeleke mwanadamu kwa Yesu akiwa hai, sio akiwa amekufa. Unapoteza. Akishakufa ni udongo, umerudi kwenye udongo. Lakini akiwa hai, roho yake itakuwa na thamani, rekodi zake mbinguni zitakuwa na thamani. Akishakufa, usihangaike na waliokufa, dili na walio hai.